Design silaha, kutega na kutegua mabomu.
Okay.
Nadhani ukiwa na huyu ni sawa uko na mimi. Ni wakati wangu sasa wa kukaa mjini kwa ajili ya kuchora raketi na kuwapa taarifa ya juu ya kila kitu kinachoendelea kule.
Yeah. Sawa. Vizuri sana. Jisikie upo nyumbani Docha. Karibu. Jisikie upo nyumbani.
Nishasimama jeshi. Pia jeshini kuna watu bora zaidi yangu. Kwa nini mimi?
Kuna sababu mbili za wewe kuchaguliwa. Sababu ya kwanza, kwa sababu wewe unamjua vizuri Guza. Na sababu ya pili, wewe ni mali ya jeshi. Na ndio maana uliponiona ulinipigia saluti. Kazi yako wewe ni kupokea amri na sio kuuliza maswali. Unahitajika kazini.
Jeshi limeamua kukupa second chance baada ya makosa yako ya mwanzo. Tumeamua tukupe nafasi nyingine tena, lakini tuna tatizo, na tatizo hili linawahusu rafiki zako mliokuwa nao mwanzo. Huyu hapa Guza. Guza huyu unamfahamu vizuri sana wewe. Guza amekuwa mwasi wa jeshi letu. Pamoja na Guza yuko Chongo. Chongo anauza silaha, na kati ya silaha anazoziuza haziruhusiwi kumilikiwa na civilian. Hii ni mali ya jeshi na serikali. Pamoja na Chongo, lakini yupo mtu ambaye ni jirani sana na yeye, huyu hapa anaitwa Docha. Docha anateka watu, anabaka. Mbali na Docha yuko Watchman. Watchman huyu anaitwa Jogoo, huyu hapa. Nadhani wote unawafahamu vizuri.
Huyu watchman yuko pamoja na mdunguaji. Mdunguaji wao anaitwa Paka. Huyu hapa. Ninadhani wote unawafahamu hao. Licha ya hivyo, wameweza kumiliki silaha za hatari sana ambazo kwa mtu wa kawaida hatakiwi kumiliki zaidi ya serikali na jeshi. Moja ya silaha ambazo anazisambaza mtaani ni hizi hapa. Kuna silaha aina ya meji. Silaha hii inamilikiwa na serikali na majeshi. Vile vile amezisambaza sana hizi pistol revolver. Hii aina ya revolver sio revolver ya kawaida, ni 10 mm hii, inatumiwa na military bases. Nayo ni hatari sana ikiingia mtaani. Kuna hii nyingine aina ya bazuka. Silaha hii inaweza ikadondosha magorofa kama mnavyofahamu. Hairuhusiwi mtu kuimiliki nyumbani. Chongo anaiuza. Silaha nyingine ambayo ni hatari ni automatic Kalashnikov, au tunaweza tukasema AK-47. Nayo ni silaha ya rashasha, ni hatari sana kwa wananchi. Na moja ya pistol anazosambaza mtaani ni aina ya Glock 9mm. Ina nguvu sana hii. Kwa hiyo huyu Chongo ni mtu hatari sana. Na hizi ni baadhi tu ya silaha ambazo walijaribu kuziiba, lakini takwimu kamili bado hatujaipata kwa sababu sasa hivi kumeshakuwa na matendo mabaya mtaani kuhusu ujambazi na usalama wa nchi. Pako, nadhani umenielewa.
Ndiyo mkuu.
Utasamehewa ikiwa utakamilisha hili, la sivyo adhabu yake itakuwa mara mbili zaidi. Umenielewa?
Ndiyo mkuu. Lakini na swali moja.
Je?
Hii mission naenda peke yangu au mtanipa vijana wasaidizi?
Bako, jeshi halitakupa full support, ila kikosi chako kitakuwa special force. Kuna vijana wako mtaani ni undercover wa jeshi. Rocky atakusaidia kuwakusanya, mtaingia kazini. Kazi hii tunawapa ndani ya masaa 78 tu. Tumewapa ndani ya masaa 78. Tunajua unajua kwamba watu ni hatari na wana uwezo mkubwa wa kijeshi. Kuna vijana ambao tutakupatia. Huyu ni Pusa, ni mdunguaji mzuri sana. Tupo naye sasa takriban miaka 5. Na huyu ni Tobi, ni mtegaji na mteguaji wa mabomu. Ana uwezo mkubwa sana, anaweza kukusaidia. Huyu anaitwa Nuka, ni mduguaji wa masafa marefu, yuko vizuri. Kitu kingine unatakiwa kuwa makini sana. Unajua watu washakuwa waasi sasa, sio wenzetu tena. Sawa?
Nimekuelewa mkuu.
Okay.
Okay, naweza kwenda.
Ambacho kinaendelea?
Hapana.
Wewe kazi yako ni
Ni ulinzi wa silaha.
kingine?
Ni kupambana na kila adui yoyote anaingia ndani ya ngome yetu.
Jogoo, kazi yako ni nini?
Ni kuangalia adui yoyote anaingia katika eneo letu na kutoa taarifa.
Aha. Hivi unavyoona ukimya huu ambao umetulia, hata miti hakuna inayocheza, unahisi nini? Au unakumbuka wapi? Kama kazi yako wewe ni kuangalia usalama wa ile eneo au kuangalia usalama wetu sisi, unavyoona ukimya huu unahisi nini? Eh? Jogoo, ukimya huu unamaanisha kwamba msituni kuna wapumbavu au washenzi fulani wameingia, na wewe upo tu umekaa na mpumbavu mwenzio, mnaoneshana picha za kipumbavu. Yaani kazi ambayo utakuwa uifanye wewe na ingia mimi kuifanya. Je, na kazi ambayo naifanya mimi nani atakiwa aifanye?
Lakini mbona paka
Unasemaje? Unasemaje Jogoo? Hivi paka anatakiwa kutoa taarifa au anatakiwa kupokea taarifa? Ninakuuliza tena, paka anatakiwa kutoa taarifa au anatakiwa kupokea taarifa?
Kupokea taarifa.
Kupokea taarifa. Kwa unaniuliza mimi kwa nini paka hajakupa taarifa au wewe ndio kwa nini hujampa paka taarifa?
Samahani.
Usirudie tena upumbavu kama huu. Umenielewa Jogoo? Eh? Jogoo. Kumbuka umeshapoteza kila kitu. Ulikuwa na familia ambayo inakupenda. Ulikuwa na mke ambaye anakupenda. Ambaye anaheshimu kazi ambayo unaifanya. Lakini wapumbavu wachache ambao wamekalia viti, wasiojua maana ya uongozi, wametufanya leo hii tunaishi maisha ya kipumbavu. Alafu na nyinyi mmekaa mmerelax, wakati maboksi yote yamejaa silaha, lakini hakuna yote ambaye ameshika silaha. Je, mkivamiwa hapa mnajiteteaje? Eh? Mnahitaji mfe kipumbavu? Mimi sihitaji kuona kijana wangu anakufa kizembe. Nahitaji hata kama tukifa tunakufa kishujaa. Hata kama tutozikwa kiheshima, lakini mimi nitahakikisha kijana wangu ninamzika kiheshima.
Hey, paka, tuna ugeni upande wako wa kushoto, kusini magharibi.
Nimekupata Jogoo.
Seti nyuzi 45.
Wewe unadhani wamefuata nini huku?
Nadhani kuna kingine zaidi ya kile kile.
Sasa tumtumie Bako. Bako sasa kama tulivyosimamishwa sisi.
Bako?
Ndio. Muda wote nilikuwa napambana na Bako.
Nadhani wameamua kumtumia Bako kwa sababu Bako anatujua sisi vizuri.
Piga simu yako pokee.
Nimeona bora kuzima simu kwa sababu ya kukwepa usumbufu. Ni mwezi sasa mama yangu anaumwa. Nimezunguka kwenye hospitali mengi, wanachoniambia ni kile kile, hawaoni tatizo. Nimeona bora niendelee kumuuguza mama yangu hapa hapa nyumbani.
Bako, serious mama anaumwa mwezi mzima hata umpigii simu. Na unajua kabisa mimi na wewe ni zaidi ya ndugu.
Buza, niichukulia kawaida. Nijua mama yangu atapona. Niichukulia kawaida tu ni kwamba ni mambo ya kawaida yanapita. Nashindwa cha kufanya, nashindwa cha kufanya.
Sikujua kama hali ya mama ni mbaya. Na nilipoona simu yako haipatikani nikaamua nije moja kwa moja. Sergeant amenipigia simu amesema kuna mission ya ghafla. Kwenye msitu wa Kavetele sadikiwa kuna waasi. Ameweza kuteka watoto wadogo zaidi ya 30 pamoja na wanawake. Kwa hiyo mission tumepewa sisi Black Platoon. Lakini kwa kuwa hali ya mama yako sio nzuri, basi sio mbaya, mimi nitajua jinsi gani ya kuongea na Sergeant kuendelea kumuuguza mama.
Kamanda, Black Platoon bila mimi nani ataagana? Kikosi chetu ni cha watu 6 tu. Watu 6. Nikipungua ni watu 5. Nikishindwa kuilinda nchi yangu, nitaweza kumlinda mamangu? Nipo tayari kwa ajili ya kazi, kamanda.
Bako, una uhakika?